Mtaa ni wa Kibra katika eneo bunge la Kibra hapa jijini, eneo ambalo Raila Odinga aliwahi kuwakilisha bungeni. Lake hapa likiwa kuwashawishi wakazi kuiga mwito wa tume ya IEBC.
Mimi kama Mkenya mzalendo nitahakikisha kwamba mimi na majirani yangu wote tumeshika kura. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie. Amen.
Kaunti ya Nairobi inalenga kuwasajili wapiga kura 900,000 ili kufikisha idadi ya wapiga kura kuwa milioni 2.7. Vinara wenza wa CORD Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula wakiendeleza kampeni ya wapiga kura katika eneo la Karen, ambapo walizuru baadhi ya vituo kuangalia jinsi shughuli ilikuwa ikiendelea.
Vyombo vya kuandikisha bado tunahimiza ni lazima zifikie kila polling station ndio wananchi wapate haki yao. Kwa hivyo IEBC kila siku wanatangaza wamefikisha wapi, ndio kuwe hata na competition ambayo itakuwa ya ajabu.
Wakati wenu ni sasa, na ikifika August mwaka huu muwe na uwezo wa kuleta mabadiliko ya kubadilisha mkondo wa siasa, maendeleo na kila kitu kwa nchi yetu.
Katika kaunti jirani ya Kiambu, wanajubilee ambao ni wabunge kutoka maeneo bunge 12 walikuwa wakiandaa mikakati, lao likiwa kuhakikisha vitambulisho vilivyoko katika afisi za serikali vinawasilishwa kwa wanaovihitaji. Hapa ni katika eneo la Ndumberi, chifu huyu akitoa vitambulisho vyote alivyo navyo katika kituo cha usajili, wenyewe wakitakiwa kujiandikisha kuwa wapiga kura pindi tu wanapovipokea. Awali viongozi wa Kiambu waliandaa kikao na kamishna wa kaunti hiyo, ambapo pia walijiwekea viwango vya idadi wanavyolenga kusajili katika kila eneo bunge. Awali viongozi kutoka kaunti ya Nairobi walitoa hisia zao katika hafla ya uzinduzi wa usajili wa wapiga kura ikiandaliwa na afisi ya IEBC Nairobi. Raila Odinga akitoa kauli kwa afisi ya usajili wa watu kuhusu vitambulisho.
The list of the ID cards which have been released can be published and people know where they are. This can help to make these ID cards available to the people who need them for the purposes of registration.
Ni shughuli ambayo huenda ikakumbwa na masuala tofauti ukizingatia umuhimu wake wa kisiasa, lakini la mno litakuwa ni kutatua matatizo yanapojitokeza ili kuhakikisha kila aliyehitimu anapata nafasi kujisajilisha. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.